Mkulungwa, Mkulungwa, kazi yako yote naomba unisikilize ninachokwambia. Huyu mkwe wangu naomba kila mimba inavyoingia, kwanza mimi dhamira yangu nataka asije kupata mtoto aliye miaka 100. Hata huyu mwanangu Lameki namzibia kila kona, ila nachomfungulia atapopata kazi tu unamfungia, akipata kazi unamfungia. Nataka umfungie riziki zake zote ili mimi nipate kunenepa. Umenielewa Mkulungwa? Mkulungwa, naomba mkwe wangu kila inavyoingia, ukiona mwezi tu mimi iachie ingie, afu hiyo ndio chakula chako. Hili ni agizo na ni maagano kutoka kwenye kikundi chetu kwa viongozi. Nataka na mimi niwe kiongozi ili na mimi nipate ufalme wa kwenda sehemu zingine mbalimbali. Nataka niende Kongo, Canada, kote nizunguke dunia nzima kupitia hili. Naomba ukalifanikishie.
Kuja udugu wangu.
Unakwenda wapi sasa?
Lakini baba, lakini hebu subiri basi naongea na simu jamani.
Tulia basi Unaongea na simu. Sasa wewe nakuita ndani huku unataka kunisikiliza.
Jamani, watu wengine mbona mnakuwa mnapoteza muda?
Hivi mbona unakuwa na mambo ya ajabu ajabu mama wewe? Eh? Hivi wewe mtu mzima hutaki kujitathmini kwamba mimi nishakuwa, nitakiwa nimheshimu mume wangu. Hivi unataka umheshimu nani kama usitaka kuniheshimu mimi?
Unajua unanikosea wewe. Tena unanikosea pakubwa mno. Mimi napigiwa simu na udugu wangu hapa. Ana kikao cha shughuli ya kumcheza mwanae. Naenda kukaa kwenye kikao mimi na wewe unanizuia wewe kama nani babali? Wewe kama nani?
Wewe mwanamke mbona huna akili kabisa wewe? Eh? Hujiheshimu. Eh? Yaani watu wanakushangaa humu ndani yani kwamba hutaki kuniheshimu mimi kwa sababu gani mke wangu?
Nimevua nguo na kuuliza nijiheshimu vipi? Tena unanivunjia heshima, naomba ongea unachonisimamishia hapa.
Unasemaje wewe? Hebu nisikilize kwanza wewe. Kumbe yale yote ninayosikia ni kweli kabisa. Yaani wewe mke wangu, yani hebu niambie una shida gani humu ndani? Eh? Chakula nikinunua ndani ya wiki moja, siku tatu tu kimekwisha. Kilo 20 zinakwisha ndani ya siku tatu. Eh? Una mikopo kokote. Watu wanajua mke wangu wewe unakopa. Wewe unadaiwa kausha damu. Wewe unadaiwa sijui muamala. Wewe unadaiwa sijui vikoba. Kila siku nikikaa hapa ndani mimi wewe, odi haziishi kwa ajili yako. Mimi sio kwamba sijui taarifa zako. Mimi najua mwanzo mwisho. Sasa hii tabia unaoleta mke wangu, nitakupiga.
Unasemaje?
Nitakupiga. Mimi ndo nakwambia nitakupiga.
Mke wangu,
Abe,
sasa kwenye kulia utalia mpaka lini? Hii hali ni kweli imekutokea, na huenda haikutokei wewe peke yako, huenda inawatokea wengi tu wanawake kama wewe, na itakaa itafika hatua ile jambo litaisha na wewe utaitwa mama. Lakini hata ukilia kama Mungu hili swala hajalipanga, hajapanga tu. Hata ungefanya nini kama Mungu hataki, hataki tu. Ila kama Mungu ametaka tuwe na mtoto, tutakuwa na mtoto. Japokuwa mimi naamini Mungu ni wa wote, Mungu ni wa haki. Kwa hiyo usilie, sawa?
nilitarajia kupata mtoto, lakini inatokea tu vya matatizo. Mpaka lini mume wangu? Kwa nini ni mimi tu kila siku? Naumia sana. Mpaka tumeenda hospitali kupima mimi na wewe, Lakini wanasema hatuna tatizo. Sasa kwa nini inatokea hivi lakini mume wangu?
Mimi najua kwa sababu najua lawama unazozipata kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki. Najua. Na najua mwenyewe unafikiri vipi kuwa na mtoto. Lakini tuwe wavumilivu. Tutapata tu.
Mimi ndo nazidi kuumia zaidi.
Yaani hapo mke wangu mimi ndo nachanganyikiwa. Yaani nikiwaza masuala ya hospitalini tumeenda kupima, tena hospitali sio moja. Tumeenda hospitali ndogo, tumejichanga, tumefika mpaka hospitali kubwa, tumekutana na madaktari wazuri tu. Wanasema sina tatizo. Huna tatizo. Sasa hapo mimi nachanganyikiwa sana mimi mwenyewe. Yaani nikikaa muda mwingine najikuta navurugwa, lakini naona tu mwisho wa siku tufanyaje? Tegemezi letu ni Mungu, tumtegemee Mungu tu, mwisho wa siku kila kitu kitakaa sawa.
Lakini nilikuwa na wazo. Nilikuwa naomba uniruhusu niende kwa mama.
Nyumbani kwenu?
Ndio.
Sawa. Ina maana unaenda kwa sababu ya hili tatizo?
Ndio, takiwa nijiandae niende.
Sawa. Kwa sababu na yule ni mtu mzima. Anaweza kuwa kitu akushauri. Alafu tukajua tunaanzia wapi. Wewe nenda tu.
Sawa.
Utamsalimia. Mimi mwenyewe natoka, nataka katafuta vibarua huko. Si unajua tayari kila ninapenya nikitafuta vibarua nakosa, nikitafuta kazi nakosa, nikipata siku moja nimefukuzwa. Yaani mimi ndo nachanganyikiwa kabisa. Basi wewe jiandae basi, afu utaniambia ukifika.
Avijaa mwanangu.
Baba,
Jamani avijaa.
hivi mnakuwaje nyie?
We dingi, dingi, dingi wewe. Mbona zingua sana dingi sana, mpigaje bi mkubwa? Unampigaje bi mdashi? Dingi unazingua ujue. Yaani makelele mama. Umeumia mama? Yaani makelele yote hayo unataka umpige mama. Yaani dingi anazingua wewe.
Wewe pita ndani kapumzika.
Baba, hiyo tabia ya kumpiga mamangu kipenzi sitaki. Ndio nakwambia hivyo, sitaki. Alafu mlikuwa wapi kupigana huko? Alafu mlikuwa wapi kupigana huko enzi zenu mnakuja kupigana ukubwani? Haya, mnatufundisha nini sisi watu wenu?
Wewe maswala yangu mimi na mama yenu nyinyi hayawahusu.
Acha tu. Sasa kama yatusu mbona mnafanya nini? Mnafanya matangazo. Haya majirani wanatuchukuliaje sisi?
Eti.
Mama, kwani umeumia mamangu? Pole mama. Umeona sasa ngozi laini yenu, ngozi laini hiyo kabisa, ngozi laini hiyo kabisa unaichubua.
Endelea.
Mtoto.
Mimi ukome kumpiga mamangu. Ndio nimekwambia hivyo.
Wewe
Alafu nisikilize. Wewe mpumbavu mmoja nisikilize. Mimi nina ulinzi wa watoto wangu na hawatokubali unipige. Na siku ukinishika na kunipiga tena nakwambia babali, talaka yangu utaitoa. Yaani mimi nisiende kusherehekea shughuli za udugu wangu huko, kanipigia simu nikae na kuangalia na kibaragashia chako kwa kipi? Kwa kipi nakuuliza?
unasemaje wewe?
Nauza mchele ni madeni, ndio nina madeni kwa sababu huduma zako wewe unatoa kwa kujisikilizia. Kama pumzi ya mwisho umewekewa gesi. Mimi nina ndugu zangu kule. Sawa, sina wazazi lakini nina ndugu zangu. Yaani ndugu zangu wana matatizo, mimi nisiwasaidie? Nasubiri hela yako utafikiri ya mkopo. We vipi wewe? Mimi nenda kwa muone. Yaani mimi sicheze shughuli za udugu wangu. Udugu wangu anipigia simu mimi nikae kusubiria wewe. Kama ungekuwa unaacha matumizi mimi ningekaa hapo. We vipi?
Huyu mke wangu ana shida sana. Eh? Mimi kati hapa mtaani ninapokaa sijawahi kudharauliwa hata siku moja. Si watoto wa mtaani, si wala majirani hawajanidharau. Lakini leo familia yangu ndani hapa mimi inanidharau. Huyu mke wangu ndio heshima na mimi hana kabisa. Mtu wenyewe wazazi hana. Eh? Hata nikimwacha mimi nani atakayemwangalia? Nitalichukulia maamuzi.
Sijamuona mke wako tangia kumekucha hapa vipi?
Ni kweli mama, aliniomba ruksa, ameenda nyumbani kwao mara moja kuwaona wazazi wake.
Kuna shida mwanangu?
Shida ndo zile zile. Shida ndo zile zile mama. Ameenda nyumbani kwao, labda anaweza akapata msaada kwa mzazi wake.
Hivi wewe unaona kweli inawezekana ile? Eh?
Lakini kitendo cha aibu sana. Yaani hii ni aibu. Sijasemea hivyo. Matatizo yetu sisi natakiwa yaishie humu ndani. Eh? Sio pa kuyapeleka kule. Na kwa nini hujanishirikisha? Kibitu niamshe. Mama 1 2 3. Ningekuelewa, alafu kaondoka hajaniaga. Maana nisingekuuliza. Eh? Yaani matatizo yetu sisi, aibu yetu sisi. Ilibidi mimi naye tushirikiane. Umenikosea sana mwanangu. Yaani umenikosea kabisa.
Nimekuelewa mama, nimekosea. Mimi pia namwombea na msamaha mke wangu pia amekosea. Tuombe tusamehe mama.
Ni kweli hili swala ni la kwetu sisi. Laiti babako angekuwepo ndio tulikuwa tumshirikishe. Tunakaa mahali pamoja, tunapanga sisi wale ndo wakuwaita sisi au sisi ndo wakwenda kule, jamani kuna 1 2 3, lakini kutoka kwetu na tayari tumeshalipanga. Lakini ulichokifanya mwanangu sio kizuri. Siku nyingine usije ukafanya hivyo. Hii ni aibu. Kule wewe umeoa, hujaolewa kule. Sijui umenielewa?
Nisamehe mama, nimekuelewa.
Umenielewa? Basi siku nyingine usifanye hivyo, lisije kajitokea, sababu ile ni aibu. Ili swala ilibidi tulifanye sisi wenyewe. Eh? Hata hivyo mwanangu, mimi nakuonea huruma sana. Kwa sababu kazi unapata zinapokonyeka. Yaani chochote unachokishika kina, au wewe mwenyewe hupendi kufanya kazi mwanangu.
Mama, mimi nadhani hakuna mtu asiyependa kazi mama. Unanijua mwanao ni mpambanaji mzuri sana. Napambana sana usiku na mchana. Kama ni kazi nazunguka sana kuomba kazi. Nisipofanya kazi mamangu utakula nini? Utaishi vipi? Na unajua mimi mwanao nakupenda na wewe ndio egemeo langu. Nadhani tu mama, Mungu bado tu hajaamua na sisi tupate riziki upande wetu. Ila ipo siku nitapata kazi na mamangu utaishi vizuri sana.
Sawa mwanangu, tuendelee kumuomba Mungu. Mungu atakusaidia, lakini kwa hili usije kurudia tena.
Kama mama, ngoja mimi nikuache.
Haya mwanangu, mchana mwema.
Ushinde salama mama eh?
Sasa mume wangu, mimi nimeenda kwa mama, nimewakuta wote wapo na nimewaeleza matatizo yangu yote yanayonisibu wazazi wangu. Sasa walichoniambia kwamba natakiwa uende, wamepata mtaalamu, unatakiwa uende ukaongee nao.
Sawa, mimi sidhani kama lina ubaya. Halina ubaya wowote. Kama amepatikana mtaalamu sawa. Wewe ndio mtaalamu anaweza akawa ndo akatusaidia sisi kawa ndo kila kitu kwetu. Sio hivyo?
Kweli.
Hamna shida. Cha msingi tu mimi nipo sebuleni hapo. Wewe kamwangalie mama, tumpe taarifa kwamba endelea twende huko.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi za siku nyingi?
Nzuri, sijui wewe.
Naendelea vizuri tu kiasi rafiki yangu.
Shem, ajambo?
Ajambo kabisa.
Mama.
Mama mzima wa afya alikuwepo hapa kaondoka muda sio mrefu.
Sawa, unaendeleaje wewe?
Mimi naendelea tu vizuri lakini matatizo yaishi shoga yangu.
Una matatizo gani tena?
Kuumwa tu.
Kuumwa nini tena?
Nilikuwa nimeshapata mimba tena shoga yangu.
Ehe.
Ikaharibika. Kila siku mimba zinaharibika shoga yangu. Sijui hata shida ni nini.
Nyingine tena? Pole. Lakini rafiki yangu, haya yatakuwa ni mapepo. Na nilikwambia uje kanisani, kila siku nakushauri njoo kanisani. Njoo kanisani kwetu utaombewa, kuna mchungaji pale atakuombea we na mume wako. Matatizo yataisha.
Yaani sijui hata tatizo ni nini. Sijui shida ni nini kabisa. Tumezunguka hospitali wapi? Wamesema hatuna shida yoyote.
Hayo ni mapepo tu rafiki yangu. Mi naamini ukija kanisani hayo yote yataisha, kwa sababu kila kukicha wanakuja watu kibao, kila mtu ana tatizo lake, wengine hawazai, wengine sijui wanaumwa nini, lakini wanafanikiwa na wengine wanapata watoto. Naamini wewe ukija na hilo tatizo lako na ukimshauri na mume wako mje wote, yanaisha.
Haya.
Usiache kuja kanisani kweli.
Sawa.
Amini hivyo. Ni imani yako tu ndio itakuponya.
Sawa. Basi nitakuja kumwambia mume wangu tuje kanisani. Mume wangu. Vipi?
Safi, shamwambia.
Shamwambia mama ndani hayupo.
Atakuwa kaenda wapi?
Sijajua. Maana chumbani nimemwangalia sijamuona.
Kamwangalie nje huko, labda atakuwa amekaa nje hapo.
Mama. Mama.
Ah. Hapo nje anapunga punga upepo.
Niko nje nafagia fagia.
Sawa. Mama, sisi tunakuaga. Nimeitwa na baba mkwe. Yaani baba mke wangu ameniita kule nyumbani kwake. Kwa hiyo tunataka tufike huko.
Kuna shida gani?
Sijajua kama kuna shida kwa sababu yeye ameniita tu. Sasa sijajua kwa hajaniambia kitu chochote kile. Nikienda nikifika nadhani anaweza kaniambia ni shida gani.
Yaani hapa sijaelewa katikati. Kuna mchezo gani unaonichezea? Yaani huu ni mchezo mchafu mnaonichezea. Hizi ni dharau. Sijui unanielewa? Mke wako jana kaondoka hapa. Alivyorudi hamjanipa mrejesho aina yoyote. Mmenyamaza kimya. Saa hizi unaniita, mimi kajua unaniitia vitu vya maana, mama tunapika nini, tunafanyaje? Saa hizi tena unaniambia oh mama naitwa. Hivi Lameki, mbona unanidharau? Unanikosea?
Mama, mimi kama nilivyokuambia, mimi sijui chochote anachoniitia. Ungeturuhusu tuende. Tukienda huko tutaambiwa, mimi ndo nitajua mama ameniitia kitu gani, lakini hapa sasa sijui kitu chochote kile.
Mama, ungeturuhusu tu aende. Huwezi jua ameitiwa nini kule kwa wazazi.
Nimruhusu. Kule kuna wazazi.
Ndio.
Ila Lameki hana wazazi. Hivi nakujia akilini, ulijisikiaje jana wakati unaondoka uliniaga mimi?
Hilo nisamee mama. Nimekosea.
Hukupata mshtuko jioni umerudi baada ya kuniambia mama kuna 1 2 3 kimya. Saa hizi tena mnaitana. Kuna agenda gani hapa? Eh? Acheni madharau jamani, acheni madharau. Mimi pia nimezaa, uchungu najua. Au mnanionea sina, yani kwa sababu mume wangu hayupo ndio maana mnanizaa kwamba siwezi nikawatatulia nyinyi matatizo yenu.
Basi mama, tunaomba tusamee kwa hilo. Samee sana mama.
Haya, nendeni.
Basi twende.
Sawa.
Karibu.
Asante baba.
Mimi nadhani wito huu nimekuita mimi.
Sawa.
Huyu tulishazungumza naye. Huyu tumezungumza naye. Katueleza jambo lake ambalo jambo lake ndo pamoja na lako pia. Katueleza kwa kirefu tu. Sasa mimi kama baba nimeona hapana, haiwezekani. Nikamwambia niitie mwenzako ili nizungumze naye. Yeye tumezungumza naye kaafiki. Kwa hiyo hapa mimi nimekuita kwa mambo haya mawili. Moja, mkwe, najua unapitia changamoto za maisha, sawa bwana, lakini pili, unapitia changamoto ya wewe na mkeo kwa kuto kupata kizazi, maana ya watoto, si ndio?
Ni kweli kabisa. Sawa sawa.
Sasa mimi kama baba nimekaa nimefikiria, nikaona jambo hili nilibebe mimi kama baba. Kulibeba kwake nalibebaje? Manake majukumu yote yako wewe na ya mwanangu na yachukua mimi kama baba. Kwa hiyo nataka nilichukue kwa ajili ya kukutibia wewe. Sawa bwana? Sijui unanielewa hapo?
Mimi baba nimekuelewa sana. Nimekuelewa, lakini pia nakushukuru kwa sababu umeonyesha upendo mkubwa mno. Yaani ukisikia upendo wa dhati au upendo wa agape, huu ndo wenyewe sasa.
Ehe, sasa kama mimi nimelichukua nilibebe kama baba, maanake nimekuita kwanza nikuombe. Nikuombe unikubalie ili mradi jukumu hilo nilichukue mimi la kukutibia wewe. Unasemaje?
Ni wazi kabisa tuna tatizo mimi na mke wangu la mtoto. Tuna tatizo. Kwa hiyo tutakuja.
Na ndio maana nakulenga wewe kwa sababu wewe ndio kichwa. Unajua kwenye familia mwanaume ndio kichwa eh? Huyu tulishazungumza naye, narudia tena, tulishazungumza naye kwa sababu kashatueleza. Sasa kwa sababu umekubali, sawa bwana, mimi nikuombe kitu kimoja. Nikuombe kitu kimoja, maana ya wewe na mkeo mje muhamie hapa nyumbani kwangu. Maana ya kuhamia nyumbani kwangu mimi nina mtaalamu wangu, mganga. Huyo mganga kiboko mkwe. Yaani huyo mganga kiboko sana. Mimi katika unavyoona ya mafanikio yangu mimi yani kanisaidia sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu nilishamueleza juu ya jambo lako, kasema linawezekana. Sasa kwa sababu linawezekana, katoa masharti kwamba hizo dawa inatakiwa mtu awe sehemu ambayo yenye usalama, sehemu ambayo hakuna buguza, hakuna kelele. Mimi nimeona ni nyumbani ndio sehemu salama kuliko pale kwenu.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Kwa nikuombe ukisha uje hapa kwa ajili ya kutumia hizo dawa.
Yaani kuanzia hivi leo mimi nipo tayari kukaa hapa. Sijui labda mke wangu kama umeafiki hili au vipi.
Mimi sina neno, kama wewe umeshalibariki mume wangu. Mimi sina neno.
Basi.
Huyu tulishazungumza naye na yeye ndio tulibada kumwambia hivyo, akasema basi mimi haina haja kwenda kumwambia, ila nitamuita uje umwambie wewe mwenyewe baba.
Sawa sawa.
Ndio maana tumekuita ujue hapa.
Basi baba, hilo mimi limeisha.
Basi sawa.
Basi sisi tukajiandae tujue tunakuja kama ni kesho au leo leo jioni, tutajua huko kwa baba.
Unajua sababu ya kumtoa mke wako hapa?
Hapana.
Naomba unisikilize kwa makini. Hivi najiuliza, Mungu kanipa mtoto, kanipa buyu, kanipa kitu gani? Hivi kweli wewe unaweza ukakaa kule na kujadili na huyo mkweo pasipokuwa na mimi, kunihusisha kwa lolote? Ukawa umeambiwa, umekubali, ukafanya maamuzi. Kwa hiyo hapo unakaa mama, kuna moja, mbili. Kwani hapa hii nyumba tunayokaa ni banda?
Kwa hilo mama, mimi sioni ubaya. Kwa sababu na kule ni nyumbani pia. Alichotuitia kina ubaya wote, ukizingatia mama hali yetu sasa hivi sio nzuri. Hata tuseme tumuite huyo mtaalamu aje akae hapa, ataishi vipi? Tutamlipaje? Kwa hiyo sidhani kama baba mkwe ametenda kosa.
Hivi una akili? Eti una akili? Uko timamu kweli? Kichwa chako kina maji au kina kitu gani? Unanitafutia nini mimi? Unatafuta nini kwangu? Au unataka na mimi nife? Eh? We mtoto wa pekee ndio unaokutegemea humu ndani. Leo unakuja kuniwekea mauzauza. Kweli jamani, kweli? Eh? Kwa sababu mume wangu alishakufa. Yawezekana thamani ningekuwa nayo. Yaani unakosa kunithamini wewe. Je, mwanamke wako atanithamini mimi? Unathamini kule kwenye ukwe. Haya, nimekuzaeni mko hawa wawili tu. Wewe na dadako. Dadako alishaolewa. Wewe ndio tegemezi langu hapa. Haya, wewe unaondoka na matatizo yangu niliyokuwa nayo. Nimezidiwa hapa kuninyanyua nayo. Yaani wewe unaenda kufanya kitu pasipokuwa na mawazo. Eh? Una nini humo kichwani mwako mwanangu? Una matatizo gani? Na kwa nini usinishirikishe kwanza? Sawa, umeitwa, sawa, kule ni wazazi wako, lakini ungekaa jamani, siwezi nikafanya maamuzi. Ngoja nikaongee na bi mkubwa kule. Bwana mama, nimeenda kule kuna moja, mbili, tatu. Hivyo watu ndio wanavyoishi. Sasa unajichukulia na maana ulishajiamandamana kwambia unanidharau, afu wewe kichwa chako hamna kitu. We ni bogazi. Zero. Yaani kwa nakutegemea 100%. Haya, mama nakupenda, mamangu nakupenda. Haya, upendo wako umeweka wapi? Eh?
Kwa hiyo ulikuwa unanipaka mafuta, wanasema na mgongo wa nini? Mgongo wa chupa mgongoni, unanipaka paka mafuta tu nione mwanangu ananipenda, kuna hamna lolote. Huna hata akili. Upendo wako wewe uko wapi wa kunipenda mimi? Unanipenda mimi? Unaniigizia mimi? Na ama kweli nimeamini kuzaa tumboni kutoa uchafu.
Mama, kwema?
Shukuru Mungu.
Simu yako imenishtua. Hivyo nikafanya haraka haraka nije nikusikilize mamangu. Vipi? Kuna shida? Shida nini?
Sio kweli.
Kuna nini?
Lameki wa kunikimbia mimi. Lameki kaamua aondoke aniache.
Kaenda wapi?
Hata sielewi nisemeje. Kwamba kaenda kuolewa ama vipi? Nashindwa hata kusema. Sio kuondoka kwenda kwa wakwe zake na hali akiwa ana nyumba hapa, alichokifuata kule nini? Sina maana kaenda kuolewa.
Kaenda kufanya nini? Kuna shida au kaenda kusalimia tu anarudi?
Ama kweli sio lijua sana usiku wa kiza. Yaani ukiona mimi mpaka naumia hivi, na maana Lameki kaondoka kwenda kufanya makazi kule. Kwamba kaitwa na babake mkwe, amepelekwa kwa mganga kwa tatizo la mke wake ili wakatumie dawa kule. Nimemsihi hapa Lameki, mwanangu usifanye hivyo. Hiyo dawa hata hapa nyumbani inawezekana kuitumia. Akaniambia mama, hata kule ni nyumbani. Nikamwambia pia ni nyumbani sawa, lakini hapo unaniacha na nani? Dada yako hayupo naye kishaolewa. Wewe hapa ndo ulikuwa unanisaidia mimi. Leo naona ondoka hapa nitakaa na nani? Oh mama, mimi naenda kukaa lakini nitarudi. Sikuwa na jinsi. Naambia haya, kaondoka.
Mama, usijali, achana naye Lameki. Achana na mambo ya Lameki. Madam mimi ukinipigia simu tu nimeshafika. Ukinipigia simu tu nimeshafika. Ukianza kumwaza Lameki na hali yako hiyo, unafikiri inakuwaje mama? Unataka kuamsha matatizo mengine tena na unajijua hali yako. Achana naye, hapa ni nyumbani kwake. Akienda kule akimshinda atarudi hapa.
Sina la kuongea mwanangu. Nikubali sheria.
Pole.
Mungu atanisaidia.
Amina.